Ulivyonikuta kwetu ulikuta nakula tembele na ugali.
Sawa, yawezekana mke wangu simridhishi, simtoshelezi, lakini kumbuka wewe ni mwanaume mwenzangu. Kitendo unachonifanyia sio kizuri. Mke wangu nimemtolea mahari, lakini imefika hatua siku mbili zaidi ya wiki upo naye wewe. Hivi ingekuwa ni wewe, ili ungelivumilia kweli?
Umemaliza? Sikia bro, mimi naona umepotea njia, kwa sababu ukiniambia issue za mke wa mtu, kwanza mimi na mambo ya wake na za watu ni vitu viwili tofauti.
Huyu mwanamke unayetembea naye ni mke wangu mimi, nimemtolea mahari na familia yake inanitambua kama yupo kwangu. Leo wewe unakaa naye zaidi ya wiki, bro. Nionee huruma, mimi mwanaume mwenzio.
Umenielewa? Wewe itakuwa umepotea. Sasa sikiliza, kama kuna kichaka ambacho umepotea, basi rudi kwenye kichaka hiko katafute mkeo, lakini sio hapa kwangu.
Una haki kwa sababu anayenidhalilisha ni mke wangu, lakini na una haki ya kufikiria unachomfanyia mwanaume mwenzio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, ila hayo unayoongea, hata huyo mwanamke ambaye unanitajia mimi simjui. Sawa, mimi nahisi wewe umepotea nyumba. Umeelewa? Nahisi wewe umepotea nyumba. Jaribu kutafuta kichaka ulichopotelea. Okay. Nenda brother, pole sana. Pole sana ndugu yangu. Potezea modi kabisa mwanangu.
Love you. Una nini?
Nilishakwambia dai talaka, lakini wewe hutaki. Yaani leo mpaka nakuja kutukanwa hapa hapa nyumbani kwangu. Dhamira yangu ni moja tu, kufunga ndoa na wewe. Yaani tayari nimeshachoshwa naye mambo ya kukuibaiba. Na kila siku nakwambia fanya uachike kule ili nikuoe. Wewe mwenyewe ndio unalalamika kwamba yule mtu anifai, mtu anifai. Sasa mpaka leo unamng'ang'ania wa nini?
Baby, jambo la talaka halihitaji haraka.
Kwa hiyo unafurahia mimi ninavyodhalilika kama hivi, si ndio? Mtu anakuja hapa anapiga kelele, majirani wanazunguka, naonekana mimi malaya, naonekana mimi sifai kwenye jamii kwa sababu yako. Wewe ungeondoka kule, ungedai talaka, ungekuwa ushapewa talaka, hayo yote yasingetokea. Wewe ndio unayasababisha haya yaendelee. Mimi nishachoka ujue.
Usiseme hivyo bwana. Sasa unachokaje kwa mfano?
Nimechoka kudhalilika. Nimechoka kuonekana naiba mke wa mtu. Fanya maamuzi. Usipofanya hivyo itakugharimu.
Baby, usifike hatua hiyo. Si unajua ninakupenda. Nitalifanyia kazi swala lako, sawa? Unielewa?
Sasa kama unanipenda kweli, fanya hilo jambo. Nitakufurahisha zaidi ya ninavyokufurahisha.
Kweli?
Kweli kabisa. Achana na yule jamaa. Yule jamaa sio hadhi yako. Yule jamaa mbugila mbugila tu, unahangaika nini?
Hata mimi simpendi. Si unajua nakupenda wewe. Ndio. Sioni aibu.
Mke wangu. Hey bwana, unakaa ndani kama utumbo mke wangu. Hebu njoo bwana, mume wako nimefika. Kinachonishinda nyumbani kwetu tumeshindia matembele. Nifanye nini ili tupate na nyama? Unachoka kabisa. Najuta ni kinda langu lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Mke wangu, nimeleta baraka. Nimeenda huko nimesomba we, nimeleta mzigo tu ndugu yangu. Nenda kachemshe chemshe maji nini tupate riziki. Ujue bwana, maisha ya sasa hivi yanatakiwa tuchangamke, tutafute maisha mke wangu. Tutoke kwenye nyumba ya kupanga, tujenge na sisi nyumba yetu. Maisha mpaka lini mke wangu? Tuna sehemu mara hujasafisha choo, hujadeki, maisha ya mke wangu. Kwa kidogo riziki hiyo.
Wewe mpumbavu nini? Mimi unaniletea matembele, niambia mimi nataka kula matembele. Yaani mimi kwa kuniangalia mimi Zuhura binti wa Masudi nikale tembele tena na ugali, sio hadhi yangu, si unanielewa?
Mke wangu, riziki ya mtu hupangwa na Mungu. Ina maana Mungu kunijalia ugali na matembele kakosea? Mke wangu, natamani ule nyama, ule pilau, ule wali, lakini sijajaliwa.
Ulivyonikuta kwetu ulikuta nakula tembele na ugali.
Sasa mimi nahisi joto hatari.
Kweli?
Wacha nijimwagie maji kwanza, alafu mambo mengine yaendelee.
Okay, mimi niko hapa nakusubiri.
Uende kuoga?
Nenda kaanze wewe, afu mimi nitafuata. Sinajua mapema sijakuzoea mwenzio.
Utanizoea tu mamangu.
Kidogo kidogo.
Taratibu. Poa.
Oh, baby. Naomba simu. Ndio umeng'ang'ania kabisa simu yangu.
Mimi nina wivu juu nilikuwa naangalia angalia hapa.
Wivu.
Nikaona vimoji vya vikopa kopa.
Wewe bwana.
Ndio vikawa vinanichanganya kidogo.
Bwana makopa kopa kwenye namba yako.
Haya poa. Basi acha nijimwagie.
Haya, poa.
Zulfa. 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 We Zulfa. Zulfa. Ha? Nimekupata nini wewe? We Zulfa. Zulfa. Zulfa!
Hivi nyinyi mtakuwa lini? Kila siku nyinyi tu, kila siku nyinyi tu. Nimewachoka.
Ni kweli mama. Lakini wewe ndo mama mzazi wa mke wangu. Nisipokuambia wewe, nitamwambia nani matatizo ya mke wangu? Kwa sababu mke wangu imefika hatua anamaliza sasa hivi wiki 2 nyumbani hayupo. Na akirudi, kila ninapojaribu kuongea naye hana muda wa kunisikiliza wala kunijibu. Anachonijibu tu ni ukatili, ujeuri, umwinyi. Sasa mama, kweli mke wangu nampenda na nimemuoa kwa kumpenda, ila hivi vitendo vya kukaa wiki 2, siku 3, siku 4 hayupo nyumbani. Mama, hivi vitendo vya kuchelewa kurudi nyumbani, huu ni tatizo kubwa sana kwenye ndoa yangu.
Nisikilize wewe baba wewe. Mkeo ana akili nyingi sana kushinda wewe. Mwanaume ni sawa na daladala. Ukiona haiendi unashuka unapanda nyingine. Mkeo anakusaidia sana. Huko anakokwenda anafanya vizuri. Anakusaidia kodi na mambo mengine kadhalika, na mambo yanayomhusu mwanamke. Anapokwenda kwenye kigodoro anatunzwa. Hizo pesa anazopata anazipeleka wapi? Kwanza mwanangu ameshachoka. Kila siku mavazi ndio hayo hayo, hubadiliki. Hubadiliki, mavazi ni hayo yamepasuka pasuka. Una matatizo gani we kijana? Mwanangu alikuwa bonge, sasa hivi umemkondesha mwanangu. Muache aende kwenye kigodoro akacheze vigodoro na vingine pia.
Mama, hakuna kitu kinachouma kama ndoa. Mwanao Zulfa nilimpenda sana, nilimheshimu sana, lakini sikujua chanzo kikubwa cha kiburi, dharau, manyanyaso sikutegemea kama kinaanzia kwako. Nilitegemea nitakapokuja kukulilia na kuelezea upumbavu wa mwanao
Utaweza kunishauri na utaweza kumshauri pia. Kumbe wewe ndio unamtuma. Mama, tambua mimi ni binadamu. Leo kwangu, kesho kwa huyo mwanaume au hao wanaume.
Usinililie mimi, sio mama yako. Upumbavu wako we, kila siku kazi moja tu ya kusukuma mikokoteni. Badilika.
Asante sana mama. Ila tambua mimi mwenyewe ni binadamu. Anachonifanyia Mungu anaona. Yawezekana leo kwangu, kesho kwa mwingine.
Usimlaumu Mungu, mengine sio ya Mungu. Jiongeze. Mwache kama kapata wanaume wengine wa kumtunza na kumnunulia vitu anavyovitaka. Kwanza umenitukana. Unafikiri mimi habari zako sizijui? Unamlisha mwanangu matembele na unga robo. Alivyokuwa hapa alikuwa anakula matembele. Hebu jiongeze we baba wewe. Mwanamke ni kutunzwa. Unataka awe mzuri, atakuwa mzuri kwa mafuta ya nazi? Losheni ya 4,000 yenyewe inakushinda. Kama unamnunulia unga robo na tembele la 500, utaweza kununua losheni ya 4,000 wewe? Hebu toka hapa. Mwenyewe umechoka kama nini, nguo zimepasuka pasuka, unashinda kununua kufanya kazi ya maana ukapata mavazi mazuri. Mwache aende. Mwenda wazimu kama kichaa si kichaa. Yaani wewe hubadiliki hata siku moja. Una matatizo gani wewe? Hebu muone mwanangu alivyofubaa kwa kumlisha matembele. Amekuwa nani yule? Ng'ombe au mbuzi? Nenda bwana, usiniangalie mimi. Ondoka bwana. Una tofauti gani na mwenda wazimu?
Kosea vyote, usikosee kuoa. Ina maana yeye ndo mama mkwe. Matusi yote, dharau zote, kiburi chote, kumbe chanzo mama mkwe. Ipi hatima ya ndoa yangu sasa? Kama nilimtegemea ndo akuniteketeza.
Maji bomba, maji bomba, maji bomba, maji bomba. Maji ya kufulia nguo nyeupe. Ya kufulia nyeupe. Maji, maji, maji ya kufulia nguo nyeupe. Maji, maji, maji.
We kaka, niletee maji.
Maji safi. Maji, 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 maji ya kufulia nguo nyeupe. Nyeupe. Ya kufulia nguo nyeupe.
Eh.
Haya. Maji hapa. Meupe.
Karibu shusha.
Asante. Maji bomba, maji meupe ukitaka kunywa, kufulia nguo kama hizo zinazofulia nyeupe nyeupe, japo unafua nyeusi, unaweza kufulia maji haya.
Ndoo shilingi ngapi?
Shilingi 500 tu.
500.
Unataka ndoo ngapi?
Moja tu. Njoo nikakuchukulia hela.
Sawa.
Wewe muuza maji,
Naam.
njoo chukua hela yako.
Ah.
Sawa. Odi.
Ingia. Pita tu.
Hey, mbona umekaa chini? Amka bana ukakae pale. Mbo amka.
Naomba hela yangu.
Ndio ukae hapo. Acha kukaa chini bana. Amka. Mbo amka njoo ukae hapo. Amka. Mbona unakuwa mwoga mwoga?
Si ungenipa pesa tu nikaondoka mama?
Wewe kaa, pesa unapata. Kwani shida nini? Wewe kaa, pesa yako unapata.
Viti hivi.
Kiti ndio. Hebu kaa bana. Huwezi kuchafua, hebu kaa. Hebu kaa bana. Mbona unakuwa mwoga mwoga?
Ninaomba 500 yangu.
500 yako unapata. Acha kuwa na uoga.
Naomba hela yangu.
Hela yako unapata, haina shida.
Nipe 500 niondoke.
500 utaipata. Mbona unakuwa na wasiwasi? Shida si 500 tu. Utaipata. Alafu ujue nini kaka? Unajua mimi nakupenda. Nataka nikwambie mara ngapi kama nakupenda? Mimi nakupenda.
Naomba 500 kwanza niondoke.
500 yako haina shida. Kwanza nikubalie. Kisha nikubalie. Nakupa zaidi ya hiyo 500.
Mama, naomba pesa yangu niondoke.
Kama shida ni pesa yako, sinakupa. Nikubalie kwanza. Ukishanikubali tu naenda.
Nikwambie mara ngapi? Mimi naishi na mke wangu na nimemuoa kwa ndoa. Sipo lazi kufanya hivyo unavyotaka. Naomba 500 yangu niondoke.
Mke wako mimi hanihusu. Mimi hapa naongelea kwangu mimi. Mimi nakupenda wewe. Mke wako anakupenda na mimi nakupenda. Kwa unashindwa kunielewa?
Okay, sawa. Naomba 500 niondoke.
Wewe umenikubalia. Toa jibu basi.
Naomba pesa yangu ya maji niondoke. Dada, naomba uheshimu kazi. Hii ni kazi yangu. Naomba pesa yangu niondoke.
Najua kwamba hii ni kazi yako. Pia naheshimu kazi unayoifanya kwa sababu unatumia nguvu zako. Mimi niko hapa sio kukatisha tamaa. Ila tambua kwamba mimi nakupenda. Jaribu kunifikiria. Tambua kwamba moyo wangu unakupenda, haijalishi kwamba una mke wako. Mke wako atasimama kwenye nafasi yake na mimi nitasimama kwenye nafasi yangu. Jaribu kunifikiria kwa hilo. Nakuomba.
Okay, sawa. Nitakupa majibu. Naomba pesa yangu niondoke.
Kwa utanifikiria. Nitafurahi endapo nitapata jibu zuri, sawa?
Ina maana mapenzi kumbe ndivyo yalivyo. Unaweza kumpenda Asiyekupenda na akajikuta kuna anayekupenda usiyempenda. Nifanyaje sasa hapa? Nimwache mke wangu? Nivunje ndoa? Hapana. Lakini mbona kama ananipenda?
Karibu. Mama, shikamoo.
Sitaki shikamo yako. Namtaka mwanangu. Zulfa yuko wapi? Napiga simu yake haipatikani, nyumbani hayupo.
Mama, labda hilo swali nikuulize wewe, kwa sababu wewe ndo unamjua mwanao yuko wapi. Utakuwa umejisahau wewe.
Unaongea nini wewe?
Nikuulize, Zulfa mwanao yuko wapi?
Zulfa anakaa kwangu au anakaa kwako? Wewe si ndio ulikuja kupiga hodi kwangu kumuoa Zulfa?
Labda kitu kimoja ambacho nikizungumza kwa mdomo wako mwenyewe, mwanao anatafuta kodi aje kunilipia mimi, na hivyo hivyo mwanao anatafuta pesa ya kununua nyama, chipsi, kuku, sotojo sotojo, na vile vile kuja kununulia mavazi mimi niweze kubadilisha. Kwa hiyo usiniulize kuhusu mwanao yuko wapi, labda mimi ndo nikuulize mwanao yuko wapi.
Nisikilize we baba. Usinitafute la undani. Namtaka mwanangu. Kwa sababu wewe ndio uliokuja kupiga hodi kwangu na kumtaka kumuoa Zulfa. Sasa masuala yako ya kuniambia wewe ndio uliosema, yale hayakuhusu. Nitakupeleka pabaya baba. Namuomba mwanangu. Kabla sijakuitia polisi, utakwenda kufungwa miaka 30. Namtaka mwanangu. Hakikisha jioni namtaka nimuone Zulfa nyumbani kwangu. Kabla haijaingia usiku, umlete Zulfa kwangu.
Endapo nikionekana sijui itakuwaje. Hivi hapa hakuna mtu aliotuona wakati tunaingia ndani? Umekuwa mtihani mkubwa sana kwangu. Sasa sijui nimtoe vipi huyu mtu, maana ndo kwanza jua linazidi kushamili. Afadhali hata ingekuwa usiku, ningejaribu kufanya chochote kile ili niondokane na hili jambo. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, lakini acha nione. Ama kweli dhuluma ya mapenzi inalipwa hapa hapa duniani.
Zulfa. Zulfa. We Zulfa. Zulfa. Ha? Nimekupata nini wewe? We Zulfa. Zulfa. Zulfa!
Hakika haya ni malipo Kwa nilichokifanya. Kweli kutembea na mwanamke wa mtu ni makosa makubwa sana. Najuta kumjua. Sasa leo nianzie wapi na niishie wapi? Majuto yanabakiki kuwa ni mjukuu.
Ndugu yangu, naona umeshtuka uliponiona.
Hapana, mimi sijastuka. Kwa kawaida tu.
Haina haja ya kuniogopa, ila nahisi majibu ya ombi langu umeamua kuyaweka hadharani. Yule uliyekuwa unamlisha chipsi, yeye akikulisha kuku, ndo mke wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi sina makosa yoyote yale. Kwa sababu mimi nishamuuliza mara kadhaa, je, una mahusiano? Lakini aliniambia hana mahusiano. Na ndio maana mimi niliweza kwenda naye popote pale na kujiamini kwa hali yoyote ile.
Kitu kimoja watu msichokijua, hapa mjini kila nyumba na namba. Hivi vidole ni vitano, lakini vyote vinatoa jina hii jina moja na havilingani. Wewe umekuwa fundi sana wa kumlisha mke wangu chipsi, kumlisha soda, lakini blaza, ungeelewa maisha nayoishi na mke wangu,
Wewe mpumbavu nini? Mimi unaniletea matembele, niambia mimi nataka kula matembele.
ungenionea huruma kabla hujamlisha vitamu mke wangu.
Imefika wakati wa kusema mimi naomba unisamehe. Nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Kwa sababu mimi sikutambua lolote lile ambalo lilikuwa linaendelea kwa yule binti. Mimi naomba unisamehe brother.
Anyway, aliyefanya yote ni Mwenyezi Mungu. Kama vidole vilivyo vitano havilingani. Najua wewe uko cha kwanza, mimi niko bado kidogo nakitafuta. Bro, napata shida kubwa sana, hasa upande wa pili, yani familia ya mke wangu nanisumbua. Ninachokuomba, naomba kajitambulishe ukweli, waambie mimi ndio mume sahihi wa Zulfa kwa sasa, kuliko kuja kunipigia makelele. Blaza, mke wangu yupo kwako zaidi ya wiki 3 sasa hivi. Mama mkwe anakuja kunipigia na kunitukana matusi. Cha kufanya, wewe ni mwanaume mwenzangu, sawa. Utakapotaka kunirudishia mahali, utanirudishia. Lakini nenda kajitambulishe ukweni, waambie wewe ndio mwanaume ambaye umemchagua mke wangu kwa sasa, unayestahili kuishi naye. Mimi sifai. Wewe ndio mwanaume wa sahihi unayestahili kwa sasa. Hii ni kauli yangu ya mwisho na ya kwanza. Ya mwisho na ya kwanza. Wewe ndio mwanaume sahihi unayemstahili Zulfa.
Wow, jamani.
We vipi wewe? Muda mwingine sio kushikana shikana ovyo. Alafu hadharani mbele za watu rafiki yangu unakuja unanivamia tu. Mimi sipendi staili hizo ujue.
Mpenzi wangu, haya mambo umeanza lini? Ina maana kukumbatia mimi ni kosa?
Nimeshakwambia hiki nilichokukanya sitaki kirudie tena. Sio kila ukiniona unanivamia vamia tu, muda mwingine mtu unakuwa umevurugwa na mambo yako bwana.
Basi mpenzi wangu, acha niende.
Kwani vipi wewe?
Mbona wewe king'ang'anizi kama hivyo au unataka nini kupige makofi hapa? Nenda kwenu bwana. Nimeshakwambia muda huu mimi hapa sina wa kukaa na mtu mundani.
Leo mpenzi wangu ndio unanifanyia hivi mimi. Umesahau kwamba mimi ni kila kitu kwako.
Sitaki maneno.
Utanitafuta na utanikuta.
Nenda zako huko. Akutafute nani? Safi ndugu yangu.
Mbona upo hivi? Hujavaa kiatu?
Kuna muda unakuwa kama una wenge hivi, yani jua kali sana.
Ah, pole bana. Za siku nyingi.
Shapoa ndugu yangu. Salama kabisa.
Muda mrefu sana sikuoni ndugu yangu.
Hiyo kweli ndugu yangu. Changamoto za maisha bwana.
Ah, aisee, umeadimika, unisalimia hata kazini ya uji au uonekani mtaani ndugu yangu. Tumetupana wewe damu yangu.
Hiyo kweli. Yaani ndio hivyo yani maisha, changamoto za maisha ndio zinapelekea vitu kama hivyo kutokea.
Ah, kweli of course maisha yana changamoto sana. Lakini kama vijana muda mwingine tunatembeleana, tuna share mawazo, tunashauriana, kubadilishana mawazo. Inakuwa vizuri sana kuliko kukaa mwenyewe baba, eh? Hasa kama hapa kiatu ulikuwa umeshika mkononi, sijui nini kimekusibu, lakini sasa tukiwa pamoja tunaweza tukabadilishana mawazo, tukashauriana vitu vidogo vidogo, tukasaidiana. Eh? Sasa mimi sijui muda mwingine nikipita kwako umefunga nyumba, nikigonga hamna mtu, labda au unakuwa na demu wako baba. Maana hii vijana siku hizi changamoto sana. Kuna usajili sasa hivi unafanyika sana, Simba na Yanga wanaongeza kikosi. Sasa unakuta muda mwingine wengine hatuna bando. Taarifa kama hizo nimezoea sana unaniletea ndugu yangu. Muda mwingine unakuta sijaingia sana online, kwa hiyo sijui updates kama hizo nazipata kwako. Kwa hiyo tutembeleane baba, tusitupane sana, we mwanangu sana. Eh? Bayo, baba vipi?
Nipo mwanangu.
Ah, I say.
Nipo ya. Yaani mimi kuna muda yani kichwa changu nakuta kama kina wenge hivi yani. Yaani nakuwa sielewi kutokana na tatizo ambalo limenitokea. Nilikuwa na binti mmoja nilishawahi kukwambia anaitwa Zulfa.
Sawa.
Sasa leo tulitoka, baada ya kutoka tunarudi nyumbani. Nikawa najisikia joto, nikasema ngoja nijimwage maji kidogo. Yakawa kalala kitandani pale. Basi kabla sijamaliza kuoga rafiki yangu namkuta yule binti anaanza kutapatapa. Yaani nakuja mwanangu, nakuja kumcheki yule dem kazima mazima. Yaani amekufa.
Amekufa?
Ili jambo liwe siri kubwa sana. Yaani siri unaijua wewe tu.
Ah, pole sana rafiki yangu, pole sana.
Mimi nishapoa, lakini bado kwa sababu mzigo upo ndani. Nafikiria jinsi gani naweza nikasolve hili tatizo. Na ndio maana huu mguu ulikuwa wako.
Pole sana rafiki yangu. Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tutakuwa bega kwa bega. Nitakusaidia ninavyoweza. Na vipi kuhusu mumewe, mume wake?
Hiyo ni changamoto nyingine.
Maana yule ni mke wa mtu yule rafiki yangu, eh?
Kasha kuja mara mbili nyumbani. Mara ya kwanza alikuja mwanamke akiwa ndani, na mara ya pili amekuja tayari mwanamke ashafariki.
Lakini hajajua kuhusu hili swala?
Hilo bado.
Bado hajajua.
Lakini mama yake alimfuata yule jamaa na kumwambia anamtaka mwanawe kwa sababu mwanawe hajaonekana hii wiki sasa.
Na alikuwa kwako.
Na ndio yupo mzigo upo ndani.
Rafiki yangu, hili kubwa kuliko. Hili swala ni gumu sana. Sijui tutaanzia wapi. Kwa sababu polisi wakijua itakuwa ni hatari sana.
Yaani huko kwenye swala la polisi, mimi na mapolisi ndio vitu viwili tofauti yani.
Unaje tumshirikishe mumewe? Tumwambie imekuwa bahati mbaya? Hapana.
Ndugu yangu unanitafutia jela kwa jinsi mumewe alivyokuja na maneno aliyoyaongea pale nyumbani. Ndugu yangu iko ni kifungo.
Yaani hapo nafungwa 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 ndugu yako. Kwa sababu jamaa yupo tayari hadi kuniachia yule mwanamke wake awe mwanamke wangu mimi. Jamaa ananiambia niende ukweni kwake nikawatangazie kwamba mimi ndio yule mwanamke wangu mimi, sio wake yeye tena. Leo tumshirikishe kwenye jambo hili. Ah, hapana. Hilo tusifanye kabisa ndugu yangu.
Aisee, ina maana alikutelekezea tayari.
Yani alimterekeza kabisa akasema.
Mkeo ana akili nyingi sana kushinda wewe. Mwanaume ni sawa na daladala, ukiona haiendi unashuka unapanda nyingine.
Unataka maji?
Nimekufuata wewe hapo.
Niambie.
Safi. Kapipi, ni muda mrefu toka uniahidi kunifikiria juu ya upendo wangu, lakini hadi sasa hivi sioni jibu lolote kutoka kwako.
Sahihi. Sijapata majibu sahihi juu ya upendo wangu kwako. Nipe muda, nitakujibu.
Nakupenda mwenzio.
Kitu kimoja ambacho nilichokuomba ukijue, mimi ni mume wa mtu. Endapo nitakapokufikiria nitakupa majibu yaliyo sahihi. Acha kwanza nifikirie juu yako wewe.
Sawa, najua kwamba una mke wako, lakini na mimi pia na nafasi ya kukupenda kama mke wako anavyokupenda. Jaribu kunifikiria, naumia mwenzio. Jaribu tu angalau hata kwa siku moja.
Mapenzi sio chumvi wala sukari kwamba uonje imekolea. Nipe muda wa kukufikiria, nitakupa majibu yaliyo sahihi.
Sawa, acha nijitahidi kuvumilia. Najua ipo siku utanielewa.
Acha aende kwenye kigodoro akacheze vigodoro na vingine pia.
Michael, hebu niambie. Hivi yule jamaa hujamwambia jambo lolote lile?
Ulivyokimbia? Hapana. Yaani muda ule nilibaki na shangaa, alafu na yeye akawa na shangaa shangaa tu, tunaangaliana pale. Baadaye akaondoka. Kwani jamaa ndo mume wake?
Yule ndo mume wake.
Yaani yule ndo mume wa Zulfa?
Yeah.
Ah, hapana, sijamwambia chochote, sikumwambia chochote.
Jambo bado linanipa wenge sana kichwani kwangu. Yaani hata sielewi hata kidogo ujue.
Mbona kama hili jambo linawezekana? Ya, nahisi kama hili jambo tunaweza tukalipatia ufumbuzi, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza akaleta suluhisho ni wewe. Serious.
Kinamna ipi sasa?
Ukweli wako wewe ndo utakuweka huru. Yaani utakavyozungumza ukweli ndivyo ambavyo sisi tutapata suluhisho. Nina wazo moja. Kwa jinsi ambavyo sifa za jamaa zinasikika mtaani ni kwamba hana shida, lakini ni mtu mbaya sana, ni mtu wa kutokea kule Sumbawanga. Sasa wewe utakavyomwambia ukweli Nahisi atatuelewa. Akishatuelewa, kwa sababu yule ndo mumewe, na yule hata kama wazazi binti ameshakufa, wao akipata taarifa kutoka kwa mumewe hawana shida, lakini taarifa zikitoka kwamba amefia kwako, ndugu yangu, tumekufa, tumeisha. Na yule jamaa asipokuelewa, yani usipomwambia ukweli ukamwomba msamaha, sielewi tunafanya nini.
Lakini
Kwa hiyo nashauri ukaombe msamaha.
sasa ndugu yangu, ushasema mtu mwenyewe katoka Sumbawanga. Sinajitafutia kaburi kabisa nikimfuata yule jamaa.
Sidhani, kwa sababu mwanzoni jamaa alikufata akakuelekeza kwamba achana na mke wangu na haukusikia. Maanake hapa tunapata point kwamba alikuwa anataka msovu uache kabisa mali yake, na sasa hivi una uwezo wa kwenda ukamwomba msamaha, mambo yakaisha, kwa sababu anaonekana ni muungwana.
Ndio.
Mwanzoni alikufata ili muweze kumaliza haya mambo. Acha uoga kaka.
Umekuwa ndugu yangu. Sikutegemea kama ungenipa ushauri mkubwa kama huu. Yaani kwa kifupi, kabla ya kukutana na wewe leo hapa, nilikuwa najiona nishazama kabisa.
Eh?
Sina mtetezi. Lakini kwa hicho ulichoniambia, acha nikifanyie kazi.
Ndugu yangu usiogope, kwa sababu siku zote mtu akizungumza ukweli, yani yule ambaye umemkosea, hata kama alikuwa anataka kufanyia kitu kibaya, hata nguvu zinaisha, hawezi kufanyia kitu kibaya kwa sababu umekiri kosa. Usiogope bro, nenda mwambie ukweli, kwa sababu yeye ndo atatusaidia. Hata ile maiti imekaa ndani sana, isije ikaanza kuoza baba, alafu serikali ikaanza kutufuatilia.
Acha nikalifanyie kazi.
Usijali kaka, kafanye hivyo. Lakini sema mwanangu, na mbio ulivyokimbia siku ile.
Mwanangu, kile kifo.
I see.
Yaani pale nilikuwa naona jahannam hii hapa hiyo.
Nilishangaa mguu wako kidogo ukisekisogo mwingine.
Acha masiala yako, ila nini mwanangu?
Uwe na amani bro.
Mimi ni hivyo mwanangu, yaani hata sielewi yani. Acha tuombe Mungu ili jambo liende sawa.
Okay. Itakaa sawa, usijali. Ni kuongea na jamaa. Sumbawanga hiyo kaka.
Poa Michael, acha nikuache uendelee na majukumu yako bwana.
Basi poa, haina shida kaka.
Wanaona midudi yako pimia itakuja.
Bwana. Kweli? Hebu ngoja nisikie bwana.
Kwenye Michael, bado una masiala yako yale ya shule eh?
Baba. Oya, bado unakimbizwa nini?
Bwana kuacha nikuache uendelee na mishe zako bwana.
Haina noma kaka. Karibu sana.
Mbona sielewi? Ina maana mume wangu amekuwa mchafu kiasi hiki? Maana nyumba inanuka. Ina maana ameshindwa hata kuosha vyombo, hata kudeki pia ameshindwa. Yaani nyumba namlipia mimi, kila kitu nagharamikia mimi, kufanya usafi tu napo kunamshinda. Hapana, hili jambo sitalifumbia macho.
Mara kwa mara na kuniambia mwanamke ambaye natembea naye ni mwanamke wako. Nilifanya uchunguzi nikagundua kama kweli yule ni mke wako. Kwa hiyo kwanza nisamehe sana. Alafu pili, brother, kuna mtihani mkubwa sana umetokea. Yule mwanamke tulikuwa ndani, sijui hata nini ambacho kimemkuta. Yule mwanamke akazimia. Amezimia. Lakini sina uhakika kama yupo hai au tayari ameshafariki.
Zulfa kafa.
Sina uhakika kama amefariki.
Zulfa kafa. Yaani kazima Zulfa.
Zulfa, yani hajitambui kabisa.
Okay. Umefanya vizuri sana.
Leo mke wangu ni mzima anakuja kwako. Huyo mke wangu huyo huyo ni mufu unaletea kwangu mimi. Inaingia akilini. Kamponyeshe Zulfa. Ukishamponyesha akishasimama, njoo tuyamalize haya mambo. Basi, una kingine? Ondoka! Ondoka!
Brother, mimi naomba nisamehe. Sawa? Mimi najua na nimeshaambiwa kwamba lile tukio sio la kawaida. Wewe bro unaweza ukawa umehusika kwenye lile tukio. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba nisamehe mimi na pia msamehe mke wako kwa yote aliyoyafanya. Tusamehe ndugu yangu.
Una akili. Na ndio maana mke wangu amekuchagua wewe kushinda mimi. Hilo ndio nilosahau. Sumbawanga sijatoka hivi hivi. Na una bahati umewahi. Angefia kwako na wewe ungebadilika kuwa kuku. Vitu hivi viwili ninavyovihitaji. Sheti mbili. Unanipa pesa ya kumfungua pale alipo. Unanirudishia mahali 1,500,000 ya Kitanzania. Anarudi kuwa hai. Vitu hivi.
Wewe
Kama utakuwa uko tayari, ni wewe sasa uliyebaki. Unamzika au unamponyesha mke wako?
hapana kaka. Mimi nipo tayari kwa lolote lile ambalo wewe utaniambia kunilifanya. Sawa. Mimi iko kiasi ambacho unakitaka, mimi nitakupa ili tu yule mtoto wa watu awe salama. Mimi nakuomba brother.
Sasa na mimi nakupa onyo. Na mimi nakupa onyo. Hakikisha asije akajua aliyefanya hivi ni nani. Na kingine, ukijichanganya usinipe pesa yangu, utageuka kuku.
Nitakupa.
Hali aliyokuwa nao yeye itarudi kwako.
Nitakupa kaka.
Ondoka. Ondoka.
Zulfa.
Ah, asante Mungu kwa kunivusha kwenye hili janga, maana hata sijui ningetokea wapi. Ah, alhamdulillah.
Huyu ndo mke wangu Zulfa. Brother, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanamke nilimpenda sana, nilimthamini sana. Mimi ni maskini. Hebu niambie, ulimpenda mke wangu kuja kumfanya chizi?
Sikia, huu sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa kuangalia jinsi gani tutamsaidia huyu mwanamke. Lakini kwa muda huu tukileta lawama ni kazi bure. Tutapigana lawama hapa, lakini mtu anazidi kuteketea kama hivi. Hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kumtoa hapa. Ifike wakati uwe na akili timamu.
Hebu nisikilize.
Hiki unachokifanya,
Nisikilize. Nishawahi kuambia hakuna mtu nayempenda kama mke wangu. Leo mke wangu namfanya chizi, mke wangu mwenda wazimu. Hebu angalia hali alionayo.
Kwa hiyo wewe unavyodhani hizo ghadhabu ndo zinaweza zikasawazisha hili tatizo? Wewe unavyodhani mimi siwezi kurusha kibao kama ulivyorusha wewe, lakini siwezi kufanya hivyo hapa, akili yangu yote ipo kwa yule. Tuungane tuwe kitu kimoja, tumsaidie yule. Huu sio muda wa malumbano tena brother.